Wakati mwingine tena unakutana ndani ya Battle TV, unakutana naye hapa Zanzibar. Amekuja kuangalia michuano ya Kombe la Mapinduzi. Brother, mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Kama kawaida.
Kama kawa kama dawa, tuko huku tumekuja kuendeleza burudani yetu la yani ile samba ambayo juzi watu walipata vile Dar es Salaam, lile ni samba ambayo limemia huko, ule utamu wa Saido, utamu wa Simba, utamu wa Chama. Hasa tumewaletea watu wenye tende na harwa huko, nao pia wajionee wale tende jioni, wale na harwa zao zile, wavae misuli, waje uwanjani, waje kushangilia burudani. Hawana kitu kingine. Wazanzibari wanataka burudani, Wazanzibari wanataka furaha. Kwa hiyo furaha ambayo wanadaa mmeipata imeishia huko, sasa iko huko Zenji. Zenji kuzuri. Hapa nimetoka kupata harwa sehemu, kuna sehemu nimeona nimejifunza vitu vingi, kuna pweza huko, kuna mambo mengi yani, na maana sema ukija huko una enjoy vitu vingi sana sana tena sana tena sana. Kwanza acha tu kuenjoy kuja ni kuangalia burudani. Hali ya hewa huko nzuri, watu wako vizuri, watu wanaheshimiana, watu wako wakarimu. Yani unakaa sehemu bwana, au ni kahawa, unakunywa kahawa ile harwa ile, mnagongeana kama kawaida tu, watu hawana malaza na wako poa. Huku ndo Zenji bwana.
Okay, watu wanazungumziaje swala la Zanzibar Finest, mchezaji ambaye ni mzaliwa huku Feisal Salum? Tunajua kwamba Simba wako huku, Yanga wako huku, Azam wako huku. Nataka kufahamu ile picha ambayo unapita mtaani tunaizungumzia swala la Feisal Salum na klabu yake ya zamani Dar es Salaam Young Africans.
Kwanza huku Zanzibar kumekuwa kuna gumzo sana. Unajua mimi toka nifike huku, nimekuja huku kwa ajili ya kuja kuangalia mashindano ya Mapinduzi. Nimekaa vijiwe vingi sana vya kahawa, vijiwe vingi sana, stories zimekuwa kubwa sana. Yaani ili swala limebeba deadline, limebeba kichwa cha habari kikubwa zaidi kila kona, kuanzia watoto vijiweni, ukienda kokote kule, popote unapopita, na kwa wengi wanasikitika, na kila wengi wanasema ni mtoto wetu, na wengi wanamwambia dua njema mtoto wao huko alipokwenda aweze kufanikiwa, acheze mpira, aonyeshe kiwango kikubwa zaidi. Ni tumeona walivyokuwa na upendo na mtoto wao. Tumeona kweli ukisema Feisal ni ndio Pele wa Zanzibar. Yaani ni mtu ambaye kweli wanampenda, ni mtu ambaye kweli wanamkubali wenyewe, wazaliwa huko, watoto wa huko wenyewe wanamkubali, si wazee si vijana. Tunaona lazima tuseme kweli, tuko huko, wewe utaona mimi niko huko bwana. Mimi asubuhi nikiamka niko vijiweni. Na nakaa na watu, unasikia wanasemaje wenyewe, wanakwambiaje? Wanasemaje? Ni mtu ambaye wanamwambia heri sana kijana wao, ni mtu ambaye wanamwambia mafanikio makubwa sana kijana wao kwa alipo, aweze kufanikiwa, acheze mpira na aonyeshe heshima, na wenyewe wanataka aitangaze sana Zanzibar.
Okay. Yanga ilivyoingia, ilivyotoka, ilivyoingia hapa, mapokezi ukiangalia Yanga ilivyopokelewa, Simba Sports, Azam, mapokezi ya safari hii yako vipi kwa timu hizo?
Tumeona mitaani, tumeona kila sehemu timu ambazo zilizoingia. Imeingia nanili hapa Simba Sports, naona imekuwa ina shangwe mitaani, watu wengi wamefurahia, nahisi watu wengi wanajua wanakuja kuja kuona burudani nzuri, na wapenzi wengi wanasema Simba imeingia, nani shangwe imekuwa kubwa zaidi zaidi. Na kila sehemu wanaona we Simba, ngoja ngoja mambo yaanze, tukaangalie Simba. Na tumeona ilivyokuja hapa Azam, watu wengi pia wamefurahia, imekuwa vurumai, yani wanahitaji kuja kuona burudani. Imekuja Young Africans, tumeona imekuwa kama sio Yanga iliyokuja katika msimu uliopita kwenye mashindano haya ya Mapinduzi. Imekuwa kama kuna hii drop ile ya 100% imeshuka kama mpaka kwenye 50. Yaani imekuwa kama hata mashabiki wa Yanga ukikaa nao huku vijiweni wako yani waongelei sana, wamekuwa pole. Mimi na imani wasipotumia kitu chochote wanaweza hata mechi zao hizi za hapa watu wasijae.
Inaonyesha kwamba Wazanzibar wameumizwa sana na Feisal kuondoka Yanga.
Sana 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 sana. Ogopa yule mtoto, kumbe mimi nilikuwa sijui. Unajua ukikaa bara kule hujui, ukikaa kule unasikia tu kwenye vyombo vya habari. Njoo mwenyewe ujionee yule mtoto, kumbe kweli ni lulu ya Zanzibar. Yule mtoto kweli ni nyota ya Zanzibar. Yule mtoto kweli anaibeba Zanzibar. Yaani yule anaibeba Zanzibar kuliko hata Dr. Mwinyi rais wa hapa. Watu wanavyomkubali yule mtoto. Anajua mtoto maarufu. Mimi nimeshangaa ni maarufu kila kona. Kwa hiyo maana hata Yanga ilivyokuja ime drop Kiasi kubwa sana. Ndio maana sasa wafanye kazi kubwa sana, wapambane sana ili mashabiki wao waweze kurudi katika hali yao. Lakini wapi? Unajua wenzetu ni watu wa dini, ni watu ambao wana misimamo, ni watu ambao wamenyooka sana, ili wanaona kama kitendo ambacho mtoto wao kafanyiwa si sahihi na si cha kingwana. Aliomba kitu fulani, wakae naye chini, wakashindwa kukaa naye chini, maana kama kuchukua maamuzi mengine na kuondoka hapa. Lakini tumeona, yaani tumeona sana na mashindano tayashaanza mengi yatakuja kutokea huko.
Ameposti clip akiwa ameanza mazoezi katika sehemu ambayo ina maisha ndo maisha mapya ambayo yeye mwenyewe aliyasema, aliandika juzi kwamba anaenda kuanza maisha mapya kama ambavyo inaelezwa, yuko Uarabuni kwa sasa hivi akiwa anafanyishwa mazoezi na Waarabu kule. Maisha gani hayo mapya ambayo Feisal ameenda kuyaanza, na pengine tetesi kutokea hapa zinataja ni kilabu gani kutoka huko ambacho Feisal ameenda kukitumikia?
Ni kweli hiyo clip mimi mwenyewe nimeiona, sababu nilikaa sehemu moja hivi wanazungumza sana ili zikacholi kacholi, kuna sehemu tulitulia pale. Nimeona kuna jamaa alikuwa na simu yake pale, tumeona kwenye alituonyesha pale maisha ambayo yako huko sasa hivi mapya kaanzisha. Na katika mazungumzo, unajua unapokuja simu za watu usiwe pa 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 pa, tulia, sikiliza watu wanasemaje, watu wanazungumzaje kuhusu mtoto wao. Unaweza ukatia neno kuonekana kumbe huyo ndo wale wale. Kwa hiyo lazima utulie, usikilize wenye nchi yao huko wanasemaje. Wameona ile video nimeiona na wenyewe wanasema yes, sasa kijana anapambana. Iko na timu mpya ambayo kaishaipata kwa Dubai, anapambana nao, anapigana nao. Ni timu ambayo nasikia kuna maslahi makubwa yamempa kwa mshahara wake mnono, malipo mazuri anapata, wamemwekea vitu vizuri ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anavihitaji. Akatoka aanze kucheza mpira na umaarufu wake vitu haja kuvipata, na tetesi zinazosemekana familia kwao pale ni mitaani tu watu wanazungumza familia kwao, nyumba inavunjwa, nataka nyumba ya gorofa kule kwa mshahara wa mwezi mmoja tu.
Profesa sawa.
Yeah. Watu wanavyodai Zanzibar huko. Kwa hiyo ina maana ni mtu ambaye yuko sahihi alipo huko.
Mtu ambaye yuko sahihi yani.
Alipo kwa haina shida yote.
Neno moja la mwisho ambao unaweza ukaongea kwa mashabiki wa soka Tanzania, lakini pia hata wapenzi wa soka Zanzibar hapa, kuna neno gani ambalo unaweza ukazungumza?
Kwanza kwa mashabiki wa wapenzi wa soka wa Tanzania kwa ujumla wote, Zanzibar na bara, lazima tupende timu zetu, tuwe na ushirikiano, tuwe kitu kimoja, tupiganie timu zetu ziweze kuinuka, ziweze kufika mbali na ziwe na heshima kubwa, na kama watu wanavyozipenda timu yetu. Na kwa upande wa Zanzibar, mimi kwanza nimefurahi, wakarimu, ni watu ambaye hawana shida, ni watu ambao ukikaa nao unazungumza nao hawana neno, yani wanakupokea vizuri, au hawana ubaguzi, hawana shida yote. Kwa ni sehemu sahihi, tuko sehemu salama huko.
Uko sehemu salama.
Ndio kabisa.
Bwana wana michezo wa Battle TV, nadhani utakuwa umesikia maneno ambayo ameyazungumza Roger Simba. Kwa kitu ambacho amekizungumza, unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini ile fansi namba 1 wa Battle TV, unaweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele uweze kupata notification ya Battle TV pale ambapo tutakuwa tukipost vitu vyetu kwa wakati. Roger Simba, shukrani.
Asante sana mheshimiwa.